Tubana sana, lakini kwa bahati nzuri wameweza kuachia. Hii ndio Simba, hii ndio Simba. Ubaya. Ndio, huu ni ubaya.
Simba tumepiga hapo hapo, sisi ndio washindi. Usione hivi, sisi ndio bingwa, tunachukua kombe. Usione hivi, sisi ndio Simba, damu damu, kumama damu damu, mimi ndio Simba hapa.
Gumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, dakika za mwisho tumepata point tatu. Ni jambo jema, ni jambo la kushukuru. Tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamepambana. Tunajua siku zote tunapocheza na Mashujaa mechi inakuwa ngumu, lakini alhamdulillah Mungu ametenda, tumeweza kupata matokeo mazuri. Ya inatupa nafasi nzuri kwa sababu tunaongeza confidence, tunaendelea kupambana. Nia yetu mwaka huu kuona kwamba tunachukua ubingwa wa ligi ya NBC. Kwa lazima tunapambana kwenye jasho na damu ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Mimi naamini tunarejea Dar es Salaam, tunakwenda kujipanga, tunakwenda kucheza na KMC. Inshallah kwanza Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Sadiki Milindi. Mpira refa karibu mpira. Refa lazima ameongeza dakika 5, dakika 6 zimeongezeka dakika 6. Mpira unacheza mpaka 100. Refa hajamaliza mpira. Refa akawa anatafutia Simba kwa hapa goli. Ila Mashujaa wamecheza quality ya juu sana. Quality ya juu sana. Na Simba kwa mwenendo huu wasipofanya marekebisho ya timu yao hawatofika mbali hata dakika moja. Marekebisho ni machache. Maana nimeona mbele tunamtegemea mchezaji mmoja kwa jezi namba ngapi, Kipara yule. Inatakiwa tuongeze wachezaji. Dirisha dogo. Striker tuna striker hatuna. Kwa hiyo tunamwomba kocha Baresi aongeze striker. Striker hatuna mbele. Hawa Simba wasingetoka humu. Walikuwa wanakufa mapema hawa Simba. Na refa
Mchezo ni mzuri, mchezo ni mzuri, lakini Simba ina safari ndefu sana ya mafanikio. Lakini hata ligi kwa ujumla wetu ina safari ndefu. Tumejaribu kutazama refari anafunika penalty. Mwisho wa siku refari huyo huyo anaenda anageuka. Lakini mwisho wa siku timu kubwa ni timu kubwa tu. Simba nguvu moja inatosha.
Nimeona freshi. Kwa majina mimi naitwa Silas Yohana nini bana, mchezo huu mimi nimeuona, ila Mashujaa mimi nachotaka kuambia ni kwamba tusikate tamaa. Haya ni matokeo tu ya mpira, imetokea hivi. Tunaamini mechi inayokuja sisi tutapiga sana brother. Asanteni sana shabiki wote wa Mashujaa.
It's a team performance today. In moments like this, you can't depend on, and this time of the season where there's so many games in little space of time, you need your squad. I'm just quite surprised that again, against Yanga, 2 penalties. Against Kibu, the referee doesn't give it. Today, another penalty, Mukwala, the referee does not give it. I'm not really sure what else. Maybe we've got to break the player's leg for the referee to be brave to say it's a penalty. So against Yanga, it was 2 clear penalties. You looked at the replay. You can look from all different angles. Kibu inside the box, 2 penalties. And today again, not given the penalty in a situation like this. But on overall, a good performance and a team performance on a very difficult pitch. So I'm very happy and proud of the players today for not giving up. That is the mentality. It can be in the last minute, 97th minute, we won't give up, we'll keep fighting.
You have to wait up to the last kwa jumla ilivyokuwa dakika 90.
Mechi ni nzuri, mechi ni nzuri na tuwapongeze vijana wetu wamepambana, lakini mwisho wa siku tukubali huu ni mchezo, mchezo kama haijesha haujesha manake bado mchezo upo. Kwa hiyo nadhani tumeweza kufanya makosa, tumeweza kushindwa kukaba kwa haraka, wenzetu wameanza kama unavyojua. Ubora wa wachezaji wa timu kubwa kama hizi wanaweza wakakuhukumu. Nadhani kilichojitokeza ni mchezaji uwezo wake binafsi na kujitoa akaweza kumaliza matokeo. Lakini kikubwa zaidi sisi tumedominate mchezo na wao wamecheza, lakini na sisi tumecheza kwa maeneo ambayo tulikuwa tunataka kuwadhibiti, na zaidi tumetumia sana mbinu ya kuwadhibiti katikati, na hicho kitu ambacho tumewin. Pamoja na hayo, kikubwa zaidi mimi niseme kuwa mchezo kama huu mwamuzi anatakiwa awe makini sana. Awe makini kwa sababu kama kuna lilotokea la kuweza kuongeza dakika, mwache ongeza. Sasa dakika tunacheza sote. Hakuna kama zinampa mtu fair. Lakini sasa mpira unapokuwa dakika zimekwisha, haina haja ya kuongeza tena kuona unawapa power watu wengine. Hii timu ilikuwa mechi hii ilikuwa anaoshindwa ashindwe, lakini ashindwe kihalali kabisa. Kwa hiyo mimi sipendi kuzungumza sana waamuzi, lakini leo sijaridhika kwa upande mmoja. Mdoe hata dakika mbili za mwisho ameweza kufanya maamuzi ambayo sio sahihi kwake. Na ukiangalia aliweza hata kwa wakati mwingine kuyumba kutaka kutoa penalty, lakini bahati nzuri lazima inaweza kumzuia kama hiyo sio pigo la penalty, lakini kwa tayari ameshakuwa tayari kuitoa penalty.